Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina Abanga Baruani George.
Nitwa Banga Baruani George.
Nina shuhuda nyingi, lakini na shuhuda mbili nitatoa.
Mfise ibishingantahe bibiri ngiye kuvuga.
Ya kwanza nitatoa ushuhuda kwa ajili yangu,
Ubwa mbere ngiye gushinga intahe ku bwanje,
na pili nitatoa ushuhuda kwa ajili ya dadangu yuko Marekani.
ubundi ngiye gushinga intahe ku bwa mushikanje ari muri Amerika.
Wa kwanza ni ya kwangu,
Iya mbere ni gwanje,
ni kwa ajili ya mimi na mtoto ambaye mnaona hapa.
ni ku bwanje n'uwo mwana mubona ngaho.
Mimi nilioa mwanamke wangu
Jewe nakoye umugore wanje
tukafanya miaka 4 bila kuzaa.
tumarana imyaka 4 tutavyaye.
Mimi nikajiunga na madhabahu ya Vuka Yordani kwenye Facebook.
Nishira gukurikirana ikiganiro cha Vuka Yorodani kuri Facebook.
Nikajiunga na madhabahu nikifuata mafundisho ya baba mtumishi Elibariki Sumbe.
Ni ukuvuga nkurikirana inyigisho z'umukozi w'Imana Elibariki Sumbe.
Kila siku mke wangu alikuwa na manunguniko akilia
Misi yose umugore wanje yamana imyidogo arira
kuwa hajazaa na mimi.
kuko atarabyarana nanje.
Ilipofika mwaka 2022,
Hageze ku mwaka w'2022, hari mu ijoro,
ilikuwa ni usiku, nikapata message kwenye simu yangu kwenye Facebook.
mbona message yinjiye kuri Facebook yanje
Palikuwa ibada kwenye Vuka Yordani.
ngo hariho inyigisho ziri kuri Vuka Yorodani.
Baba mtumishi Elibariki Sumbe alikuwa anahubiri.
Icyo gihe umukozi w'Imana Elibariki Sumbe ariko arigisha,
Nikamwambia mke wangu tufuate mahubiri kwenye simu.
ndabwira umugore wanje reka dukurikirane izo nyigisho.
Mahubiri yakamuelekea mke wangu.
Ubuvugabutumwa bavuga ku bw'umugore wanje.
Baba akazungumza kuwa kuna wanawake ambao wana matatizo ya kuzaa, kutopata watoto.
Uwo munsi aravuga ko hari abagore bafise ingorane yo kutavyara,
Waweke mikono kwenye tumbo yao.
ni ukuvuga ngo bashyire amaboko yabo ku nda zabo.
Nikamwambia mke wangu tia mkono wako kwenye tumbo lako.
Ndabwira umugore wanje ngo shira ukuboko kwawe ku nda, arashyira ku kuboko.
Akaweka mkono wake. Baba akafanya maombi.
Ngo ati papa carakora isengesho.
Alipofanya maombi akamaliza akasema amen.
Amaze gusenga ahejeje kuvuga amina,
Na akasema sote tumseme amen.
aravuga ngo twese tuvuge amina.
Mimi na mke wangu chumbani tukasema amen.
Jewe n'umugore wanje turavuga amina turi mu cyumba.
Ndugu zangu nawaambia huo mwezi mke wangu akapokea ujauzito.
Bene data, uko kwezi nyene umugore wanje yaciye yibungenga.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Reka dukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Nikamwambia mke wangu,
Ndabwira umugore wanje ngo
hii mimba
ino mbanyi nitwagenda ku bitaro,
tukienda hospitali tuende tukapimishe kwanza vipimo waone kama ni kweli ni mimba.
reka tugende dupimishe turabe vy'ukuri ko ufise imbanyi.
Kwa hiyo kwa ajili ya muda mlienda hospitali mkapima mkakuta ni mimba.
Tukakutana ni mimba, nikamwambia mke wangu, huyu mtoto akizaliwa kama ni mwanaume basi nitampa jina la Elibariki.
Ngo ninasanga ari umwana w'umuhungu nzomwita Elibariki.
Basi mtoto akazaliwa ni mwanaume nikampa jina la Elibariki, ndio huyu hapa.
Umwana avuka uyu yitwa Elibariki.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Reka dukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Kwa hiyo Mungu amekupa mtoto wa kiume.
By'ukuri Imana yaguhaye umwana w'umuhungu, kandi uwo mwana yitwa Elibariki.
Ndiyo mtoto wa kiume na huyu anaitwa Elibariki.
Mke wako yuko wapi?
Yuko kule anakaa kule.
Umugore wawe ari he? Ngo umugore wiwe ari he?
Sasa wanaacha mama aliyebeba ujauzito.
We kuki wosiga inyuma umugore?
Flora njoo.
Flora hari nase.
Flora Hari Nancy.
Flora kwene ngogira n'ingoga. Yes.
Amen. Pa Yesu makofi anapokuja.
Reka dukome amashyi menshi ku bwa Yesu yakoze. Impundu, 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 impundu ku bwa Yesu. Impundu, impundu, impundu.
Huyu ni nani? Huyu ni nani mbele yako?
Uyu ninde ahagaze ngaho?
Huyu ni mume wangu.
Ndio.
Uyo niwe mugabo wanje, kandi uwo mwana niwe mwana wawe.
Na huyo ni mtoto wako. Kwa hiyo alichoshuhudia mume wako ndivyo ilivyo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
By'ukuri kima ni by'ukuri, misi yose nararira, nararira, nararira cyane.
Ilikuwa ni kila siku nalia, kila siku nalia, nalia. Nalia sana lakini siku nilibeba ujauzito nilipiga magoti nikamshukuru Mungu, na siku naza nikapiga magoti nikamshukuru Mungu.
Igihe ndonka imbanyi
Na Mungu
Kwa hiyo leo mna mtoto mzuri anaitwa Elibariki.
narashimye, kandi igihe mbyara umwana.
anaitwa Elibariki, ndio ndo jina lake.
Yes.
Mpe Yesu makofi. Mungu awabariki sana.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana Jesus.
Imana ibahezagire cyane.
Amen. Amen.
Amen.
Una ushuhuda mwingine?
Eti ngo afise iyindi naye kubwa mushikiwe.
Labda
Ushuhuda wa pili, dadangu huko Marekani.
kwa ufupi.
Afise naye kubwa mushikiwe ari muri Amerika.
Wakati baba alisafiri kwenda Marekani,
Igihe papa yagenda muri Amerika agiye kuvuga ubutumwa, ndonka ubutumwa bwiza kuri Facebook
nikapata message kwenye Facebook kuwa baba Elibariki Sumbe anaenda Texas.
ko agiye muri Texas muri Amerika.
Nikampigia dadangu simu, anaishi Michigan.
Na telefona mushikanje ari mu gihugu cyita Michigan,
Ewa, ule mtumishi anasafiri anaenda Marekani,
yati wa mukozi araje hiyo muri Amerika, gerageza ugende kubonana nawe.
fanya usafiri uende kwa muone. Kwa sababu yeye alikuwa na matatizo ya uchumi kule Marekani.
Wewe yarafise ingorane y'ubutunzi,
Alisafiri kutoka Michigan mpaka Texas.
yavuye muri Michigan agenda gushika muri Texas,
Masaa 10 na vitu iko kwenye safari ya gari.
yari mu modoka amasaha 12 arenga.
Alifika akakutana ibada ya baba mtumishi wa Mungu.
Ahashitse asanga ico giterane cyatanguye.
Aliporudi kwake,
Amaze gusubira muhiri wiwe, umukozi w'Imana asubiye muri Afurika,
mtumishi wa Mungu kurudi Afrika, dadangu akanipigia simu.
mushikanje arantelefona,
Bwana, ule mtumishi wa Mungu Tanzania ni mtumishi wa Mungu kweli kweli.
wa mukozi wo muri Tanzania ni umukozi nyawe,
Hivi milango yangu imefunguliwa.
ubu rero imiryango yanje yarugurutse,
Napigiwa simu na benki kuwa
ndatelefonywe na benki ko
wananiuzishia nyumba.
bayangurishirije inzu yanje,
Nimenunua nyumba Marekani.
Mpe Yesu makofi.
naguze inzu muri Amerika.
Wow. Wow.
Basi anashukuru sana, ananiambia nimshuhudie kwa ajili ya hili.
Kubw'ivyo arashimye cyane, yavuze ngo nanjye ndamushingire nawe kubwiwe.
Kwa hiyo Mungu akafungua na uchumi wake.
Uchumi wake kwa hivi ilikuwa ni nyumba ya mtajiri mmoja mzungu, ametoa ameitia kwenye bei.
Kandi Imana yaratanze ubutunzi.
Sawa.
Basi dada alikuwa na habari, benki ampigia simu, njoo kanunue nyumba ya huyu mzungu hapa.
Na tayari sasa iko.
Na tayari kuko hivyo ana nyumba Marekani.
Wow, mpe Yesu makofi.
Amen. Amashyi menshi ku Mana.
Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana.
Barikiwe sana.
Asante sana. Na kila mtu aliyefika hapa, maisha yako yatabadilika kabisa.
Urakoze. N'umuntu wese ubuzima bwawe bugiye guhinduka kandi Imana igiye kubikora.
Asante sana.